Akishakulaza chali hapo, kinachokuja kutokea anachukua panga. Yaani umelala chali hivi, anachukua panga. Pa, yaani panga analinoa kabisa.
Anakukata wewe.
Anakukata wewe. Lakini hilo panga linadunda, rafiki yangu, utafikiria umepiga jiwe.
Serious?
Kabisa kabisa kabisa. Watu wa Kigoma hiyo wanaelewa kabisa kwamba hiyo ipo.
Anakukata na panga na haumii,
Yaani huumii, hukatiki wala hata alama ya.
haukatiki.
Mimi mara ya kwanza alivyokuwa ananiambia, bwana nikuchanje dawa, mimi niliogopa. Kwa sababu nilikuwa naogopa, nasema sasa hapa atakufa. Sasa nilipokuja kuona rafiki yangu huyo kaja wa kwanza katengenezewa hiyo dawa. Sasa alivyotengenezewa hiyo dawa, huyo jamaa alikuwa ni mwoga sana. Nakumbuka alivyokatwa panga alijikojolea hapo hapo. Nakumbuka alivyokata tu ile panga alijikojolea hapo hapo.
I say.
Ilikuwa ni panga ya tumbo. Na hata ile dawa pia ilikuwa inatoka Kongo. Ilikuwa inatoka Kongo. Sasa kwa hiyo huyo mtu ambaye alikuwa ni tishio pale alikuwa anaitwa Helanya.
Helanya.
Helanya. Kwa mazingira yale pale, huyu mtu bwana alikuwa ni tishio sana. Alikuwa ni tishio sana. Sana.
Alifanya matukio makubwa.
Matukio makubwa ya kutisha, kutisha, ya kutisha.
Tumzungumzie huyu Helanya na matukio yake sasa.
Ya Helanya, ukiingia kwa wale watu wa kuanzia Kigoma, Kigoma kuanzia Mwandiga, ukaja mpaka Ilagala, ukavuka mpaka Karago, sawa. Ukimuuliza mtu yoyote, labda wale watoto waliozaliwa jana, lakini vijana vijana kama sisi, historia ya Helanya watakwambia. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa amepanda hewani, ila alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuja kwa babu akapewa dawa nyingi sana za mazindiko, nyingi sana.
Ikiwemo Kinguti.
Kinguti akaja kuzindikwa, alizamishwa kwenye mto siku 3,
Akawa haonekani.
haonekani siku 3.
Amezama kabisa ndani.
Kaka amezama kabisa ndani siku 3, na mimi hicho kitu nakishuhudia kwa macho yangu kabisa, siku 3 amezama ndani, akawa haonekani. Alipotoka kuibuka kwenye yale maji, alipewa dawa ambayo alikuwa akigusa jani bichi anapotea. Unaelewa?
Jani lolote.
Jani lolote ili mradi liwe bichi tu. Kwa hiyo huyu Helanya sasa zile dawa sasa akaanza kuwa tishio. Yaani yeye alikuwa anaenda, kuna sehemu moja inaitwa Miobozi. Miobozi ni senta ambayo watu wanavua dagaa. Kwa pale kwenye ile senta watu wanavua dagaa, kuna kambi ya wanajeshi wale wanaolinda vipe. Vipe ni mitumbwi ya kuvulia dagaa, wanaoilinda kwenye maji. Kwa sababu mle kwenye maji pia, niseme tu nirudi nyuma kidogo. Kwa pale Kigoma, kwa maeneo yale ambayo tunaishi, watu wa Kigoma mwambao wa ziwa, majambazi ni wengi kwa sababu wizi mkubwa sana unafanyika ndani ya maji. Watu wanaibiwa mashine zao za vipe au boti hizi za kuvulia dagaa. Kwa yule nani alikuwa anaenda kwenye ile kambi, akifika pale kwenye kambi anachukua baskeli anaondoka. Wewe piga risasi, haiwezi katoka mbele ya yule mtu.
Bwana Helanya.
Helanya hata siku moja ile risasi ilikuwa haiwezi kutoka. Piga risasi unavyojua ile risasi haitoki. Ni mtu ambaye alikuwa anatembea wazi wazi na anafanya ujambazi wazi wazi. Alitishia vile vijiji pale jirani mpaka wakawa watu hawatoki nje wala hadi mashambani watu waendi. Unaelewa? Watu waendi wapi mashambani kwa ajili ya kumwogopa Helanya. Helanya baadaye aliandika barua akaipeleka Iringa mjini. Akasema kwamba tarehe 3 nakuja kuiba benki. Unaelewa?
Amewaandikia barua watu wa benki.
Amewaandikia barua watu wa benki kwamba anakuja kuiba wapi benki.
Amewapa taarifa.
Amewapa taarifa.
Nakuja tarehe 3.
Na wale watu walikuwa wanamjua kwa sababu tayari, yani polisi wameshaambiwa habari za Helanya, wameshamshinda huyu jamaa. Kwa sababu unaweza ukamwona hapa saizi akikamata jani amepotea. Yule jamaa alianza matukio ya kuua watu mpaka polisi inamtafuta, inafanya hivi, kila wanapojaribu wanamkosa Helanya.
Helanya mtu mbaya.
Mtu mbaya huyo.
Akawapa taarifa polisi, akawapa taarifa watu wa benki kwamba nakuja kuiba siku fulani.
Watu wa benki nakuja saa 3 asubuhi. Wale watu wakatoa taarifa polisi, wakaita watu.
Ndio ikawaje?
Wakaita polisi, wakafika pale polisi siku hiyo saa 1 tu. Polisi wameshafika wengi pale, wamefika wamekaa, wanamsubiria sasa saa 3. Jamaa hajaonekana. Saa 3:30 wanashangaa jamaa kasimama pembeni tu anacheka. Watu wanakuja live sasa ndo anaonekana pembeni.
Wanamuona live sasa. Mdogo kashafanya mambo yake.
Kashafanya mambo yake, watu wanaingia kwenye benki hamna kitu.
Amekomba pesa.
Jamaa kakomba pesa. Wakamkamata yule Helanya yule. Yeye anacheka tu. Sachi kwenye begi hana hata 100. Benki nyeupe. Jamaa kashachukua hela. Kwa hiyo alivyomkamata, kwa kuwa alikuwa anamtafuta muda mrefu, wakasema sasa hapa ndo pa kumpigia.
Hata kama huna hela.
Hata kama una hela, yani leo sasa sisi tunakuwa, kwa sababu alikuwa ni jambazi sugu.
Na kitafutwa muda mrefu.
Anatafutwa muda mrefu sana. Kwa hiyo alivyomkamata pale wakampiga, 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 wakamuua, wakamkata vipande hivi vinne.
Vinne.
Mguu pa kwake, mguu pa kwake, mkono, mkono. Yani kama vile kuku, yani unamcharanga robo. Kwa ndivyo alivyomfanya Helanya. Lakini kilichokuja kutokea, wamemzika leo vipande vinne. Siku mbili mbele wanapata taarifa Helanya ameua mtu Mwakizega.
Kumbe sasa pale walikuwa wanafanya, yani ina maana amekufa, amekatwa vipande vinne na akazikwa.
Amekatwa vipande vinne na akazikwa.
Lakini amekuja kuonekana sehemu nyingine.
Amekuja kuonekana sehemu nyingine.
Tena sehemu nyingine ameua yeye, amefanya tukio.
Ameua yeye mwenyewe Helanya.
Helanya.
Sasa pale kilichokuwa kinatokea ni kwa maana kwamba yule, kwa kuwa alikuwa amepewa dawa ya kwamba akishika jani mbichi anapotea. Maana yake yeye akishika tu jani bichi ta, ninyi pale ambaki na mtu, mnabaki na kivuli. Kwa hiyo waliua kiini macho kama vile unavyoona, yani mazingaombwe mtu polisi wanashangaa sasa.
Imekuwaje?
Wanasema imekuweje huyu mtu tumemzika? Kwanza walipopewa taarifa walibisha kabisa, wakakata wakasema haiwezekani.
Hapana bwana, Helanya tumeua na tumezika.
Kwa sababu si tumeua, tumemzika na tumemkata vipande vinne. Halafu leo mnatuambia kwamba Helanya ameua mtu. Inawezekanaje? Wakasema ni kitu ambacho hakifanyi, hakiwezekani. Wakaja kudhibitisha, wakaambiwa ni kweli, ni kweli kaua mtu. Kwa Helanya akaendelea na matukio yake ya kutesa watu. Ila baadaye sasa alikuja kufanya kitu ambacho kwa kweli hadi babu yangu sasa kilimkasirisha, ambaye ndo alikuwa
Ambaye ndo mtaalamu wake sasa.
ndo mtaalamu wake sasa.
Amempa hayo mapawa, mauwezo.
Amempa sasa, amempa hizo nguvu. Ila kile kitu alichokifanya sasa kilimkasirisha. Kwa sababu jamaa kuna jamaa ana akili za ajabu. Jamaa siku zote alikuwa anaomba akutane na mwanamke mjamzito ili ajue mtoto ndani anakaeje.
Huyo Helanya.
Helanya. Kwa siku hiyo alikuwa anatoka Ilagala. Sasa unajua yani jina alikuwa limeshakuwa maarufu Helanya, ila watu hawamjui. Unaelewa? Jina ni jambazi maarufu ila watu hawamjui. Kwa hiyo wakati anatoka sehemu moja inaitwa Ilagala, akaja akafika sehemu moja inaitwa Lugunga. Wale watu wa Kigoma vijijini, wilaya ya Uvinza, kwa sasa hivi ni Uvinza, wanaelewa hivi vitu. Alifika sasa pale Lugunga, mama mmoja bwana si akamwita. Alafu mama huyo huyo ndo mjamzito. Yeye hajajua, kwa sababu Helanya ilikuwa kwamba akikutana mtu yuko na mwanaume alikuwa hamvamii, ila akikutana mtu yuko peke yake, hususa mwanamke, amekufa, anambaka, anamuua.
Alikuwa ni katili sana.
Alikuwa ni katili sana. Alikuwa ni katili sana.
Babu alimpaje dawa huyo? Au hakujua kama angeweza kufanya vitu kama hivyo mbele?
Unajua kwa wachawi wao huwa wanaona ni sawa, ni fahari, kwani kwa sababu kazi za shetani si zinatimia kaka.
Fahari. Kuua watu, kutesa.
Kuua watu, kutesa watu. Kwa hiyo zile kazi zinapotimia wao kwa wanaona ni nini? Ni sahihi sana. Kwa hiyo baadaye kilichokuja kutokea bwana, yule Helanya alikuwa na matukio hayo. Sasa ikafikia watu wakajua kwamba kumbe Helanya ukiwa na mwanaume hakuvamii. Unaelewa? Kwa hiyo baadaye sasa kwa kuwa watu walijua hivyo, wakawa wanatembea na wanaume. Hata ikija kutokea, unaelewa? Hata ikija kutokea labda imetokea mtu yuko peke yake, sawa, mtu yuko peke yake barabarani, mwanamke peke yake anatembea, inambidi ana nani, akimwona tu mwanaume kwa mbele anamwambia kaka, samani nisubirie tuongozane wote, kwa sababu alikuwa anamuogopa nani? Helanya.
Wanaume wakawa wanaonekana wa maana sana Kigoma hapo.
Ehe, wanaume kwa yes. Kwa sasa kwa yule mama sasa alipomwona Helanya yeye amjui, akamuita kaka kaka kaka, naomba unisubirie.
Unapata
Kumbe ndo Helanya mwenyewe.
Bwana we.
Akamwambia bwana, kuna mtu anaitwa Helanya namuogopa, naomba tuongozane. Yule akamwambia sawa. Sasa kutoka Rugunga, ukitoka Rugunga unafika sehemu moja inaitwa Kabeba. Kuna space pale, kuna eneo pale katikati. Sasa lile eneo lina pori na kuna njia hizi. Kuna njia ya kwanza ya barabarani, alafu kuna shortcut inapita ziwani kabisa huku kwenye ziwa Tanganyika huku chini chini kabisa huku. Sasa hii ya ziwani huku ni eneo ambalo ukiwa hata pikipiki kupita ni kazi sana. Yaani hata pikipiki kule haiwezi kupita. Kule sana sana labda kwa mguu. Kwa sababu hata baskeli kuna maeneo lazima utanani. Sasa yeye alichokifanya yule Helanya, wakapita ya chini. Wakafika mahali. Akamwambia mama, subiri. Ulisema unaogopa nani? Helanya? Akamwambia mimi ndio Helanya. Unaelewa? Akamwambia mimi ndio Helanya.
Helanya.
Yule mama akashtuka. Ile anapiga kelele, yule Helanya tayari ameshamkamata. Alichokifanya, alichukua kisu chake akampasua yule mama mzima mzima. Mzima mzima. Lengo lake angalia watoto wanakaiji tumboni. Huyu mtu alivyokuwa katili. Na alivyompasua mzima mzima. Kwa bahati nzuri yule mama alikuwa ana mapacha tumboni.
Mungu wangu.
Kwa hiyo yule Helanya akawaona wale mapacha walivyokaa, akawatoa kwenye mfuko wa uzazi wale mapacha. Yaani anachana na kisu ta, akawatoa, akawashika wale mapacha walikuwa Kulwa na Doto wote wa kiume. Alichofanya akaweka kisu hapa shingoni, akapasua mpaka chini. Mtoto wa kwanza akachukua mti akamtungika kama nyama ta ta, alafu akamweka juu ya mti. Yule mama pale anagaragara na damu zake pale. Akachukua wa pili tena akamtungika wapi? Juu ya mti.
Alikuwa ni katili sana huyu jamaa.
Baada ya kufanya ukatili wakaondoka. Watu wanapita ndo anamkutana yule mama anamalizikia. Yule mama sasa ndo ikabidi awaambie, bwana nilikutana na mtu nikamwambia nisaidie nitembee naye, kumbe ndio Helanya. Kwa wanamchukua yule mama ili wakamsaidia, akawa amekufa. Kwa hiyo watu sasa vile vijiji sasa ndipo hasira zikaamka sasa. Hasira zikaamka. Akasema sasa hapa tunafanyeje? Wakati huo wao hawajui kuwa babu ndiye aliyempa dawa. Wakaja kwa babu. Bwana, sisi huyu jamaa ametushinda. Kwa sababu hakika kwamba wangejua babu ndiye aliyempa dawa.
Walioenda kwa babu ni wanakijiji ama polisi?
Walienda kwa babu ni wanakijiji. Polisi walikuwa wameshashindwa kumkamata yule mtu. Kwa waliokuja kwa babu ni wanakijiji. Ndio waliokuja kwa babu. Na wale wanakijiji walikuwa wanaongozwa na mgambo mmoja, nimesahau jina sasa hivi, ila alikuwa ni kijana ambaye naye pia alikuwa amejifunza mafunzo ya mgambo sana. Kwa hiyo ndio wakaja pale kwa babu wakaongea naye. Babu akawaambia yote aliyoyafanya kwa ajili ya yule Helanya. Akamwambia yule mkitaka kumkamata, cha kwanza lazima mtafute migomba ile ya ndizi ile, halafu ule moyo wa katikati ule ukimpiga nao, halafu kampiga panga linaingia.
Ile si ni nyepesi sana, maana mgomba si unakuwa unazungushwa na
Yes, ile ya katikati ile laini kabisa.
ile laini kabisa.
Sasa ile ndio naambiwa wakupiga nayo, au la sivyo achukue kisu achome kwenye mgomba kwanza nda, halafu ndo aje akuchome wewe. Akamwambia hapo ndipo kisu kitaingia. Unaelewa? Sasa akawaambia dawa aliyompatia kwamba huyu Helanya akishika majani mabichi amepotea. Unaelewa? Akishika majani mabichi amefanya amepotea. Kwa kilichokuja kufanyika sasa, alipowapa hiyo siri ndipo walipopanga njama, akawapa na dawa ya kumwaga barabarani mahali anapita. Kuna sehemu moja inaitwa Myobozi, ukiwa unatoka Myobozi unaelekea Mwakizega. Kwa hiyo pale kuna mlima. Katikati ule mlima sasa akiwa amefanya uhalifu sehemu moja inaitwa Blombola. Blombola kuna jeshi la JKT. Akimfanya uhalifu maeneo yale. Ile anapanda ule mlima sasa pale Myobozi ameshanyang'anya watu dagaa, fedha, nini.
Yaani alikuwa akifika brother kama hapa, yani anakunyang'anya makamera yako, anakunyang'anya nini, anakunyang'anya nini. Huyo yani umfanyi kitu. Umfanyi kitu. Kwa sababu kieta za kuleta anakuchoma visu anaondoka zake.
Ni mbabe sana.
Unaona? Kwa hiyo wakati anaenda sasa, ndipo askari mmoja akajitoa. Wakati huo wanakijiji wametega kwenye poli sasa, kwenye ile barabara. Yaani kile kitendo kiliamsha hisia za wanakijiji, akasema sote tuko tayari kufa.
Kitendo cha kinyama sana, ameua watoto ambao hawana hatia.
Cha kinyama sana, watoto wamewatungika kama nyama, alafu kawapiga juu ya miti.
I see.
Kwa yule askari akajitoa. Wakati anatembea anapanda, na yule askari akajifanya kama naye pia anaenda, kavaa kiraia. Alo kaenda kaenda kaenda, amemkaribia ali akamchota bonge la mtama taa chini pale pale barabarani. Sasa kuanguka chini, yule askari tayari ameshajua siri zake na ile dawa ameshaweka pale barabarani. Askari akakimbilia kisu akakamata kwenye mpini ta. Yule Helanya akakamata kwenye makali, wanashindania kile kisu. Helanya amekamata kwenye makali kisu akimkati
Yaani askari ameshika kule kwenye mpini.
kwenye mpini, kwa sababu yani alivyoanguka kisu kinakaa hapa. Sasa askari akawahi kile kisu akakichomoa. Alivyokichomoa Helanya akadaka kwenye makali ta. Sasa wanagombania kile kisu sasa.
Lakini Helanya yeye ndo haumii.
Aumia toki damu bro. Yani kang'ang'ania, yani anashindana kwamba mnyang'anye ampige.
Anang'ang'aniana. I see.
Sawa. Sasa wakati huo sasa, wakati anang'ang'aniana, wale wanakijiji wetu waliojificha sapolini ndo wakatoka sasa. Walivyotoka pale ndo mwenye jiwe, mwenye nini, mwenye nini, mwenye nini, mwenye nini. Bro, ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni tatizo. Unaelewa? Wakampiga Helanya, hakufa. Kichwa chake
Wakati huo sasa hakuweza kupotea.
hakuweza kupotea. Kwa nini? Kwa sababu walishaambiwa siri, akikamata jani bichi. Na pale ilikuwa ni barabarani, yani kama hapa hakuna jani bichi, barabarani kabisa. Ile ilikuwa ni barabara ya vumbi, kwa hiyo kuna majani meupe haya makavu tu, majani mabichi mpaka utoke ngambo ya barabara kidogo. Kwa hawakumpa hiyo space ya kukimbia.
Na wakati huo walimwaga dawa ambao babu aliwaelekeza.
Yes, ambayo babu alifanya nini, aliwaelekeza. Kwa hawakumpa space ya kufanya nini, ya kukimbia. Unaelewa? Hawakumpa space. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo wakaona bwana, walipomtight wakamtoa wakampeleka huko kambini, wakatengeneza box, wakamweka ndani ya box. Gari ilibeba box inamleta Mwakizega. Walipofika Mwakizega, sehemu ambapo walimpigia, ilibidi waweke lami kwanza. No, nani, simenti. Wakaweka simenti kabisa ikakauka,
Wakihofia pasiwe na jani la aina yoyote.
wakihofia pasiwe na jani, kwa sababu ile jamaa walivyompiga kule alikuwa anasema hivi, mubonye nkize ndabamala. Yaani maana yake hicho ni kia Kiswahili, anasema kwamba mkiona nimepona nimekwisha,
Muye?
mkiona nimepona
Muye alikuwa anasema muye lekiza mubone.
mubone, mubonye nkize, mubonye nkize, yani mkiona nimepona ndabamala, yani nawamaliza. Yani kwa hiyo watu wengine wakaogopa baada ya kusikia ile kauli, wakasema wengine wakakimbia. Ila watu kwa kuwa walikuwa tayari wameshakuwa na hasira, wamechoka na ile hali ya watu wakaendelea kumpiga.
Wamechoka.
Unaelewa?
Salama, shikamoo.
Watu wakaendelea kufanya nini? Wakaendelea kumpiga. Kwa walipomleta paka pale, wamemweka pale kwenye simenti kaka. Wanapiga kwenye kichwa, inatoka mituruturu. Unajua?
Hapana.
Kuna video fulani hivi vinakuwa na rangi mbili, nyeusi na nyekundu.
Vidogo dogo sana hivi.
Ya, vidogodogo sana.
Vigumu.
Vigumu hivyo ndio vilikuwa vinatoka kwenye kichwa.
Vitunda fulani hivi vipo kama sawa navijua kama vijicho hivi.
Basi hivyo hivyo. Hivyo ndio vilikuwa vinatoka kwenye kichwa kaka.
Sawa.
Mituruturu mingi mingi ndio ilikuwa inatoka kwenye kichwa. Manake ule wote ni uchawi ambao alikuwa amefanya kutupiwa. Kwa wakamuua pale. Walipomuua Helanya, baada ya kumuua usiku, paka zilikuja kugombea mwili wake. Kila mtu, kila paka ilikuwa inachukua kitu pale hivi. Sasa niulize, zile paka zilikuwa ni nini? Wale paka zilikuwa sio paka, walikuwa ni wachawi. Wanakuja kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia kwenye kazi zao.
Helanya akawa dili kwa wachawi.
Kwa sababu yule jamaa alipewa ilizi moja ilikuwa inapumua. Ilikuwa inapumua ilizi, inapumua ta ta ta.
Unajua kuna zile kwamba kuna mailizi ya kichawi sijui mengine. Ni kweli kuna mailizi ya kuigiza. Kuna mtu anaweza akachukua lichula akalifunga akakupatia kikawa linapumua mle ndani, kumbe ni chula. Lakini kuna mwingine baba ni ilizi kweli kweli. Unaelewa? Kwa hiyo habari ya Elanya ikawa hivyo.
Akawa amepotea Elanya.
Akawa amepotea Elanya. Kwa hiyo Elanya alipopotea, babu yangu akaendelea na kazi. Sasa kile kijiji kikamuogopa zaidi. Yaani ukifika pale kwenye kijiji cha Mwakizega, sisi tulikuwa kitongoji cha Kameo, ufika Mwakizega, ongea tu habari za Mzee Eliakimu. Nani asiyemjua? Nani asiyemjua Mzee Eliakimu? Mpaka sasa hivi nikirudi kule Mwakizega, narudi sasa kama nilivyo sasa hivi sasa, narudi sasa labda naenda kufanya mikutano, naenda kufanya nini, injili ile. We, watu wanajaga hivi. Kinachowajaza sio kwamba yani wanasema tukamwangalia yule mtoto wa mchawi.
Mzee Isabel.
Tukamwangalia yule mtoto wa mchawi. Kwa hiyo ikaenda babu yangu sasa akawa amekufa.
Mzee akafariki.
Alifariki babu sasa. Baba akarisi.
Wakati huo sasa uko mkubwa kabisa.
Ya.
Na unaendeleza kufanya hizo shughuli.
Ya. Kipindi hicho nilikuwa ni mkubwa sasa. Nilikuwa ni mkubwa.
Ukawa umerisi rasmi au bado haujakabidhiwa sasa hapo?
Nilikuwa sijakabidhiwa rasmi lakini nilikuwa nafanya.
Shughuli zile ndogo ndogo.
Ndogo ndogo zile nilikuwa nafanya.
Alivyokufa akamwachia nani sasa ili wewe upewe?
Maana yake alipokufa ilibaki kwenye mikono ya baba yangu.
Alimwachia mwanae.
Baba sasa.
Ambapo baada ya baba ni wewe. Kwa hiyo ulikuwa unapikwa mapema.
Kwa hiyo yani mimi nilikuwa napikwa. Kwa hiyo nilikuwa nafundishwa namna ya kuruka angani. Nilikuwa nafundishwa namna ya kufanya uchawi. Mara nyingi sana uchawi, mara nyingi sana uchawi huwa tulikuwa tunapenda kutumia sana. Naona
Energy kwa vizuri hiyo. Mimi nilikwambia.
Azam wako vizuri, Azam wako vizuri.
Azam Energy ni bomba sana. Ukipiga hiyo kwanza tunaona msisimko wake hapo.
Yani ya.
Unapata ladha fulani hivi.
Azam Energy wako vizuri.
Vizuri sana. Tutaongeza token nyingine.
Ila sasa tuzidishe mbili, si ndio?
Tunafuata maelekezo, hazitakiwi kuzidi mbili kwa siku.
Baada maelekezo.
Haya.
Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa ndo nafundishwa uchawi, niko darasani, nilikuwa naelekezwa namna ya kuloga, namna ya kuloga watu. Kimsingi kaka, hakuna mganga asiyekuwa mchawi na hakuna mchawi asiyekuwa mganga.
Kwamba hiyo terminology ambayo umeitumia ni kwamba kila mganga, mtaalamu, mtabibu anaujua uchawi.
Ya. Sahihi.
Na yule mchawi mwenyewe mchawi,
Anaujua utabibu.
sema tu utofauti ni nini hapo?
Utofauti. Kaka, hakuna utofauti.
Kwa wote wanafanya kazi zote.
Wote wanafanya kazi zote. Hakuna mganga ambaye halogi watu. Na ndio maana ukienda kwa mganga ukihitaji, mimi nikienda kwa mganga umenibia nataka nikuue, mganga nakuua. Kwa nini nakuua? Kwa sababu nini mchawi?
Wakifanya kitu chochote cha kuzuru ni uchawi.
Ya. Yaani wewe ukasema kama mimi ni mganga natibu watu alafu nazuru watu. Wewe ni mchawi. Sawa? Kwa sababu majini yanayofanya kazi za uganga na majini yanayofanya kazi za uchawi ni haya.
Moja.
Ni design moja. Pale kuna cheketu. Sawa? Cheketu ndo wa kwanza kabisa yule ambaye unasikia labda ukifika kwa mganga, mganga anaanza kuimba. Hey, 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 hey. Yule anaitwa cheketu yule.
Kazi yake ni kuimba tu.
Cheketu kazi yake ni kuimba. Alafu kazi yake ya pili ni kuingia kwenye akili yako wewe uliyekuja pale kwa mganga wa kienyeji na kusoma kitu ambacho kiko ndani yako. Alafu anakuja kumwambia mganga wa kienyeji.
Ndio pale unakuta mtu anakuambia bwana, wewe umetoka sehemu fulani, umefanya hivi.
Yeye anakuambia wewe umetoka sehemu fulani, una nini? Ile ni kazi ya cheketu kaka.
Kwa Cheketu ndo anatoa vitu kama unabii sasa.
Maana yake sikiliza, ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji yoyote, sawa, kile unachokifikiria wewe ndicho atakachokwambia. Hata kwambia tofauti na kile unachokifikiria. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya cheketu ni kuangalia. Unaelewa? Kwa kazi ya cheketu ni kusoma kile kitu ambacho unakifikiria wewe. Halafu kile unachokifikiria anampelekea mganga. Ndio maana mara nyingi sana utakutana mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, Anaambia wewe bwana, wewe shangazi yako ndo kakuloga bwana. Unaelewa? Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye kuanzia mwanzo anamuhisi shangazi yake ndo nani?
Mchawi.
Mchawi. Ndo kamloga. Yaani hapa mimi nahisi shangazi kabisa yule, na ndo maana anisalimia afanye nini afanye nini. Kwa yule cheketu ukifika anasoma akili yako, anajua okay.
Kumbe sasa kumbe anaweza cheketu hana uwezo wa kugundua tatizo lako.
Ah, no.
Anakusoma wewe akili yako.
Anasoma akili yako.
Kwa kumbe unaweza ukawa unafikiria mtu sio, ikawa tena unatengeneza uadui sasa.
Yeah. Yeah, ni sahihi, ni sahihi. Kwa kile ambacho uko nacho ndicho anachokisoma. Na kama kuna watu ambao wanashiriki uganga saa hizi ambao wananisikiliza, watakubaliana na mimi hiki kitu.
Kwa sababu wao wanajua.
Kwa sababu wao wameenda kwa waganga na wameenda na vitu ambavyo wako na majibu. Yaani mtu ameenda na majibu, anahitaji akapate usahihi. Ukikutana na mganga anakwambia tofauti na kile kitu unachokifikiria. Huyu mganga wetu tunasema kwamba hana ramli. Ila waganga wote wanapiga ramli. Sawa.
Akiwa hana ramli anakuwa ni bora zaidi ama?
No, mganga ambaye anakuwa hana ramli, maana yake yeye anakuwa ni mganga ambaye mpaka ufike kwake umwelezee matatizo yako, halafu yeye majini mengine ndio anachukua dawa yanakupatia. Unaelewa? Kwa hiyo huyu anakuwa hana nini?
Hana ramli.
Hana ramli. Ila mganga mwenye ramli maana yake ukifika kwake yeye ndo yule anaweza kukwambia wewe umetokea sehemu fulani, una matatizo 1 2 3, una 4 5 6. Umeona? Ambapo kama hivi leo sasa ukiona kama serikali leo inashindana na ramli chonganishi.